Ongea Kikuyu, this is a public matter, hatusikii kile unasema. And guys, let me tell you, mi hata kufikiria nafikirianga na Kikuyu. I didn't even know that I switched. Me, I thought all along I was speaking Swahili ama Kizungu. Hai, mi hata kufikiria nafikirianga na Kikuyu. But I hope ulipata msee akakuinterpretia and you got the message. Yeah. Otherwise, I'm back again. Wale mnasema huyo ni like anatafuta, huyo ni views anatafuta, huyo sijui ni nini. Na mbona kama maisha inakuwa simple hivyo? Ati mtu akipata likes nyingi, followers wengi, kwanza followers wanauzangwa. Hao watu wote wako hapa ni wauze. Ni wauze nipate pesa. Na sio wewe utafute kitu tu yenye itafanya tu upate likes nyingi na followers wengi na wewe ulipwe millions and millions of money. Ukuwe tajiri. Mbona unahangaika? Mbona unahangaika na unajua siri ni kupata likes na followers alafu unakuwa millionaire? Why are you struggling? Why are you hustling? Mudigithie. Now, I'm back again. This time round, nataka kuwa not to one. Not to one. I don't want to sound harsh. Not to one. Nataka kuongelesha Muhesh because sina namba yake na there is no way naweza kumshika. So the only way I can do is to talk here. And I know atafikiwa na hiyo message. Wewe women rep, unajijua, and your husband. Mnajua nyinyi ndio mmekuwa the power behind huyu mwanaume. Na najua Kenya hakunanga kesi. Hata saizi tunasikia hiyo kesi iko kotini, lakini hakunanga kesi. Mnajua kesi ni ya mwenye who knows who and who, ama mwenye ako na pesa nyingi, huo ndio anapewa ushindi. Nakwambia we are watching with this and we are listening with this. Ama the other thing nilisikia na hizo judgment nini koti za Kenya mna hizo nini mawatho ma Kenya that mtoi akiwa 10 over 10 anaweza kujichagulia anaweza kukaa wapi. That kind. In this case we already know watoto wamekuwa manipulated na watasema watakaa kwa huyo mwanaume. Yeah. And let me tell you guys, Mnaona tu hapa nikiscream, mwache tu koti iamue please. We women rep, we ni mwanamke, najua tu ungetaka hii story ikuwe iende hivyo please, for the sake of those kids, ungetaka hiyo story iende hivyo because hata yeye mwenyewe najua unaona. And I'm telling you, I keep telling you, and I'm going to repeat this because I know social media do not forget. Hii kitu itakuja kutolewa hapa, lakini hata mkikuja kutoa mseme Shiru alikuwa anaongea, mtasema tu na mnyamaze. Furthermore, hawa watoto hamuwajui, hawa watoto hamuwajui. Sisi tunajua hawa watoto. Mimi Sky nimemuona mpaka from day one kwa hospitali akizaliwa akiwa katoto hivi. Sisi ndio tutakuwa na uchungu. Na huo mwanaume anajua, mnajua vizuri is an American citizen, atachomoka na aende. I keep telling you that he is a very good manipulator. A very good manipulator. Na he knows how to manipulate the people that are around him. Wanamwamini. Mtu aliweza kumanipulate mpaka the family. Saa zile kulikuwa kuna zikano, you guys mlikuwa mnaona he was the side. Family walikuwa side moja na yeye kabisa because alikuwa amewashika hivi vizuri sana. And then akajua sasa hapa lazima niweke ndigano ya aini na family. Kukizikana kulikuwa na two groups. Kulikuwa na side ya waimbaji, wale walikuwa marafiki wa Betty wa karibu, wale walimuwatch mpaka the last minute, na kulikuwa na family, side ya family ile ilikuwa imeshikana na huyu mwanaume. Wacha kuzikanwe tu hivi nga. Mwanaume aliruka from fiti 1 mpaka fiti 20 kule juu, akaruka family. Juu saa hizo ako na every document, kila kitu, mpaka ID ya Mama Betty. Mliona Mama Betty akiropokwa akisema, mkasema sijui anaropokwa, mkasema ni mwenda wazimu. Guy aliona ni kama ni usiku mchana. Mtu alikuwa anaongea naye vizuri, after kumezikano amewaruka. Ameweza kukusanya watu wote. Saa zile kulikuwa kunafanywa investigation, anawakusanya vizuri, anawaongelesha vizuri ndio waende mpaka some of the nieces wa family wenye aliweza kumanipulate ndio waweze kwenda kutestify vitu yeye mwenyewe anataka. After amemaliza, mwa anaacha. Akimaliza, akiaccomplish mission yake, chwa, anaenda. Let me tell you. Let me tell you guys. You. Naona watu sasa wakitoka na tupicha, picha za zamani. Na no wega, picha ni mahũrĩtwo. Huyu mwanaume amejua hawa watoto kutoka kitambo wake. Huyu mwanaume ni mzuri. Huyu mwanaume, first of all, mkumbuke alikuwa anaishi America.
America anakuja twice in a year, wiki 2 anarudi America. Huyu mtu hata ajui hao watoto. Saizi ndio wana nini, wanajuana. Huyu mwanaume jiulize, mtu anawezaje? Mi sasa kwanza nikienda Kenya after 2 months nakuanga nimesota ile mbaya sana. This is the 7th month. Anagoja deal zake ziivane vizuri. Zikiivana mutasikia chua taruheni. Ni sawa tu hata kama ni hizo mali uko na haja nazo na nini na nini, rudisha watoto wa wenyewe. Mi watoto nikiona enyewe akina watoto wako mpaka na family, wanaenda wanaona baba yao, that's my happiness. Mi hata wasikuje kwangu, wasikuje kwangu. Mi hata wakinichukia, I'm okay with that. I'm very okay with that. By the way, hata sijui mbona nini inanisumbua. Najikuta tu naongea. Yani, do you guys think that it's easy kustomach hii vita iko social media, venye mnanitusi, venye mnaniambia, muria muranjirania? It's not easy. Sijui ni nini inanisukuma, let me tell you. Watu wengi walinyamaza. Naona watu wakiwanipigia simu mpaka marafiki wake wa karibu kabisa waniambia, "Shiru, we are behind you. Go on, we are behind you." Lakini waezi kuongea because I know the moment wamefungua mdomo tu hivi, matusi, matusi, matusi. Mnataka kutukana watu wa Mungu na hao watu ndio wanawaibia. Wakikuja kwa kanisani kumuibia na mkumbuke huo mtu mlimuita Rwage, mwamwitire Rwage. Ni mukuigua rwimbo ka mukwambia kumuhura mbica mukona hana Rwage. Niĩ njĩtai Rwage. Ngai, reke ngwĩre, reke ngwĩre. Kwĩna mbu ũngĩona ĩgĩkaya nĩ nũme, kwĩna mbu, kwĩna mbu. No niĩ reke ngwĩre, njetereire igoti. No ũngĩona ngiuga ũguo, social media tunawaangalia na hii na tunawasikiza na hii. Tuko on, tuko on, tuko on, tuko on, tuko on, tuko on. Huyu mtu ako na watoto wake Amerika. Nilimuuliza mimi mwenyewe, nikamuuliza, "Mbona wewe hukupigania watoto wako?" "Oh, mama yao alinikataza, alinikataza, ningefanya nini?" Eh? America, first world country, ukikatazwa kuwa na watoto na hakuna makosa umefanya, si unaenda kotini? No, you get access of the kids whether you provide or you don't provide. Unapewa access ya mtoto, utapewa. Eh? Na let me tell you, you know one thing, eh? I'm a strong believer of whatever you do in this world, it comes back to you. And it comes back in a good measure, well shaken and overflowing. Whether it is good or bad, it comes back to you. I know that one day, I know that one day, when you need your kids most, watakuangalia tu hivi na watakutolea social media, wakwambie, "Dad," hata probably watakuita majina zako by your names because haukukua kwa maisha yao. Wakwambie, "We could see you fighting for other people's kids, but you neglected us." Watakuuliza hiyo swali, na that time probably utakuwa unawa need 100% na utashangaa. Anyway, we are watching, watching with this and listening with this. Koti tuko on, tunasikiza, tunasikiza huko, tutakuja mpaka na bodaboda zikipiga honi pi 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 pi. Mi sitaki kujua after that kama watoto watanipenda. No, I'm good. Watoto nione Mama Betty ako na contact na watoto na grandchildren wake. Kanyari biological father ako na access ya watoto wake. That's my happiness and I'm done. I'm done.